Karibu Tuzo Online.
Tadeo Lwanga amerejea rasmi kikosini, amefanya mazoezi na wenzie takriban wiki nzima hii. Kilichosalia ni mwalimu tu kupima level yake ya fitness, level yake ya confidence na kuona kama anafaa kuwa sehemu ya kikosi chake. Tutamkosa Dennis Kibu ambaye alipata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, bado mpaka sasa hajatengemaa. Lakini pia bado sijapata taarifa za mwisho kabisa za Chris Mugalu ambaye yeye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza, aliumia kidole. Lakini pia Hassan Dilunga yeye pia mazoezi ya mwisho ambayo tulifanya pale Mo Arena siku ile ya Alhamis, naye alitoka uwanjani akiwa anachechemea. Watu wangependa kufahamu zaidi kama kusikia zaidi kuhusiana na Bernard Morrison.
Sahihi.
Yes, tayari Bernard Morrison ameshaandika maelezo ama ameshatoa utetezi wake kwa vile ambavyo alitakiwa kufanya hivyo na utawala. Kwa hiyo ameandika barua kwenda kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na sasa kilichobaki ni management kuipitia hiyo barua na kutoa maamuzi kama shutuma zake ama kesi yake inaweza kumalizika kwenye level ya kiutawala ama kuna kesi ya kujibu ambayo anapaswa kupelekwa kwenye kamati ya nidhamu.
Automatically Chama Clatous kanuni zinamweka nje.
Yes, Chama usajili ulifanyika usajili ulifanyika ndani ya klabu ya RS Berkane. Tafsiri yake ni kwamba hatakuwa sehemu ya mechi za shirikisho kwa upande wa Simba Sports. Pengo la Chama ni kubwa ndani ya klabu ya Simba, na ndio maana ukaona uongozi ukafanya jitihada zote za kumrejesha kwa kuwa alikuwa anapatikana sokoni. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mechi hii, mechi ngumu, mechi kubwa, bila Chama pengo lipo, lakini tafsiri halisi ya kusajili wachezaji wengi wenye quality sawa, maana yake ni kwamba hao wengine waoneshe thamani yao, waoneshe ubora wao kwenye mechi kama hizi ambazo watu wanawahitaji.
Ungekuwa kwenye nafasi ya Pablo, kikosi chako cha Simba kesho,
Sako kwa maana nianze kwa nyuma moja kwa moja, sio?
goalkeeper mpaka
Manula kama hatakuwepo kwa maana ya injury na nini.
Yumo, yumo.
Kapombe, Zimbwe.
Yumo. Yumo.
Mimi huwa napenda sana, napenda kiburi na jeuri na ujivuni wa Inonga. I like it. Ni mtu ambaye anakutoa mchezoni all the time. Napenda ubishani na kujitoa, yani namzungumza kama ndo Vidic wa Tanzania kwa maoni yangu. Joash Onyango namna anavyocheza, sehemu ya kichwa, mguu, mega kichwa naenda. Naitaka hiyo partnership.
Ana pace pia.
Nimependa mazungumzo ya Kanouté na Mkude. It's wonderful. Mkude hapendi sana akipata mpira tafute mtu pa kupeleka. Mkude sio mzuri kwenye kudribble. Anahitaji akipata mpira kitani akute mtu, hey, bwana mdogo unasemaje? Kanouté huyu hapa, kampa pass. I like it. Lakini kwa kuwa Chama hayupo na kwenda na Alari Bwalya. Ingawa sometimes kuna wakati ananikera, kuna wakati anafanya turnings nyingi ambazo hazina umuhimu. Napenda kumuona akiwa aggressive. Sijui Pablo atakuwa analiona hilo kwamba kwa nini wewe bwana upende kufunga? Kwa nini upende kushoot? Kwa nini upende kupiga killer passes? Nahitaji kitu cha namna hiyo. Lakini namhitaji Sako kulia. Dilunga sijajua kama atakuwepo.
Sidhani.
50 kwa 50.
50 kwa 50. Jimson Mwanuke, kama mwalimu atamwamini. Unajua wakati fulani vijana wadogo hao ukiwapa nafasi kubwa kuna kitu anaweza akakufanyia. Lakini pia nahitaji Meddie Kagere. That's my, kwa maana ya 4 2 3 and then 1.
One.
One.
Yeah.
Bernard
Hayupo kwa maana ya kama yupo, yani ningekuwa mimi ningekuwa ndio sio wa Simba.
Anatumikia adhabu bado.
Kuna wakati tunasema funika kikombe mwanaharamu apite.
Pamoja na kwamba anakutukana, yani mfanyakazi wako
No. Sijajua ukubwa wa tatizo.
anakutukana kufunika kombe.
Sikiliza kibwana, sijajua ukubwa wa tatizo. Kuna kitu niliwahi kukisema. Tabia za wachezaji wa Kiafrika wengi huwa ni ngumu kuweza kuzihandle. The thing ambacho napenda kukiangalia kwa mchezaji, anataka nini? Ana hisia zipi katika akili yake? Focus yake ni nini? Si kwamba kina Rooney walikuwa wasafi. Si umeelewa? Ferguson aliwahi kugombana na kina David Beckham, aliwahi kugombana na kina Points, lakini baadaye anamwambia sikiliza, nataka ukanipe matokeo.
Kwa kuna wakati too bad kwa Morrison katika kipindi ambacho anahitajika sana.
Yeah.
Yaani sijui nisemeje, yani umevaa shati lako umependeza, wewe tunakujuaga ni mchafu darasani sometimes. Hiyo siku umependeza unatembea kunguru ngang ananyea kwenye shati lako.
Lakini mchezaji ambaye watu wanasema pia katika mechi nne anacheza vizuri mara moja tu, kwamba hata yeye msaada wake inawezekana usio mzuri sana.
Inaweza Ai, sasa ndio hii.
Yaani wewe una comment vipi hilo?
Ni kweli wakati fulani kuna wachezaji wa aina hiyo. Kuna wachezaji wana switch, wana off and on.
Yaani kwenye mechi nne za mwezi anacheza vizuri mara moja.
Inawezekana sasa Edgar hiyo moja ikawa ndio hiyo ya kesho sasa.
Inawezekana ndio hiyo ASEC. Kwa hiyo nategemea kuona mechi nzuri, mechi ya kuvutia na pengine hiki ambacho mwalimu Pablo ambacho amesema kwamba ni mechi ngumu, amejiandaa vya kutosha na ameandaa silaha zake. Nimeona wachezaji kadhaa na miss. Of course kumkosa Bernard Morrison ni shida kwa sababu ni mtu ambaye akiamka vizuri kwenye hiyo mechi, wow. Utamkosa pia mtu kama Chama ambaye wangetamani kuwa naye kwa sababu kwa miaka mitatu ni mtu ambaye amekuwa akifanya Simba katika zile moments ambazo zimeweka historia. Yaani pengine kwa maoni yangu Chama anaweza akawa ndiye mchezaji bora wa kigeni kuwahi kucheza katika klabu ya Simba kwa maoni yangu, kwa kile ambacho amekifanya game na Nkana, game na AS Vita. Na unapozungumzia historia ya Simba hauzungumzii tu ligi ya ndani, si kubeba mataji mara 20 si 20 na ngapi. Hiyo hata Yanga wanafanya. Unafanya kipi zaidi ya kile ambacho Yanga anakifanya au kile ambacho wanafanya zaidi ya Namungo? Na kikubwa ambacho Simba imefanikiwa hivi karibuni ni kuingia quarter final mara mbili ndani ya misimu mitatu. Manake hajabahatisha. Na katika hizo kipindi ni Chama ndiye amecheza katika role kubwa na timu itengenezwa katika mfumo huo wa kutegemea kipaji na maarifa ambayo Chama alikuwa nayo. Kwa kumkosa kwenye game ya kesho, maana kuna kitu kingine kinakosekana. Na hata ukizingatia game ya Jwaneng Galaxy ambao walikuja hapa wakaondoa Simba katika mashindano ya klabu bingwa, ni pamoja na kukosa creativeness katika game. Simba ukicheza nayo uwanja wa Taifa, yani ni sana umemchukua samaki umemweka kwenye maji, ndio Chama ndo anavyoishi.
Maisha yake hayo.
Kwa hiyo kimsingi kukosa wachezaji hawa wawili naona kuna kitu kitakosekana, lakini Pape Sakho mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu Senegal msimu uliopita, ubingwa wa kwanza wa Teungueth akiwa na klabu yake, assist 6, magoli 6, akiwa na wonderful season. Kila ambacho alikifanya Teungueth sasa hivi tunakwenda kumtazama pia akiwa na Simba. Unajua Simba ukifanya vizuri kwenye ligi kuu sasa hivi sio issue. Kwa hiyo Sakho anapaswa kuonesha ukubwa katika mechi hii kwamba anakwenda kuwafanyia nini Simba, kama ambavyo alifanya Luis Miquissone, anamfanya Pitso aanze kujifikiria mara mbili mbili, hivi ilikuwaje nikamwachia kijana Mamelodi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimefanywa nyuma ambavyo Sakho anapaswa kutembea navyo. Kwanza, kasi, akili, ukomavu wa Emmanuel Okwi.
Au tena?
Nazungumzia sasa katika njia ambazo Okwi alipita, Okwi alifanya makubwa, nazungumzia kwenye mawinga. Lakini vile vile kiburi na jeuri ya kukaa na mpira mguuni ambao alikuwa nayo Lee Miquissone. Sakho anapaswa kuangalia katika hivi vizazi viwili ambavyo vimepita. Tunamwangalia Okwi, tunamwangalia Sakho, I mean Miquissone. Yeye sasa ndo anakwenda kutazamwa kama miongoni mwa winga au kama miongoni mwa mishale ambayo Simba inaitegemea kwenye kupiga geti hili la kombe la shirikisho na kuweza kuingia ndani.
Timu yake haichezi vizuri
By the way,
kwenye display ya kawaida dakika 90.
no, mimi naona Simba wana dominate. Simba wamekuwa boss of the games, master of the games kwenye game ngumu sana.
Kudominate haimaanishi kwamba umiliki mpira tu. Umecreate nafasi ngapi?
Tunapodominate kwenye midfield Kibwana, tukidominate kwenye midfield tunatoa freedom ya attackers kwenye kufanya kazi yao.
Attempts ngapi zimekwenda zikawa threat katika lango la timu pinzani?
Kwa haraka haraka kuna nafasi nyingi ambazo zimetengenezwa Simba na zimeshindwa kutumika. Luis, ukitazama Sakho mechi na Biashara aliingia kwenye box akachezwa penalti. Kuna game ilikuwa tena akatengeneza penalti, sio ilikuwa game gani ile? Kuna game amefunga goli gumu katika mechi ambayo ilikuwa ngumu dhidi ya Azam kama sikosei.
Azam.
Kwa hiyo licha kwamba display ya Simba, unajua display ya Simba kwa maana skeleton ya uchezaji wao uko vile vile. Issue Simba inaandika mwandiko mzuri, lakini kuna wakati ilikuwa haijibu majibu sahihi.
Mechi 5 funga goli moja tu, mechi 5.
Ndio hiyo majibu sahihi.
Mechi 5 goli moja tu kwa timu ya kiwango cha kucheza kombe la shirikisho
Ndio majibu sahihi ya Edgar. Msimu uliopita Luis Miquissone alikuwa na assist 11. Si umeelewa?
ambaye ametoka yuko Ahli.
Ambaye ameondoka.
Hayupo Simba sasa hivi.
Manake zile assist manake ngoja sasa Kibwana, ni kweli conversion rates ya zile assist ilikuwa kubwa.
Nazungumzia Simba ya sasa, nazungumzia Simba ya sasa. Simba ya sasa, Simba ya sasa.
Tazama wale attackers katika msimu uliopita wa Simba. Mwangalie John Bocco alikuwa na magoli mangapi? Mwangalie Meddie Kagere alikuwa na magoli mangapi?
Mugalu pia 10 plus.
Mwangalie Chris Mugalu alikuwa na magoli mangapi? Msimu